Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu kwa ruzuku ya uhai na afya. Lakini pia nikushukuru sana Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami nichangie katika wizara hii ya Maliasili na Utalii. Nianze kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Waziri, CPA Mary Masanja naibu waziri, Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas na naibu Katibu Mkuu Anderson Tebabwa na watumishi wote katika wizara hii kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuanza na swala ambalo linatupa usumbufu mkubwa sana katika jimbo la Kilosa. Nalo ni tembo kuharibu mazao na miji ya watu, na kwa muda mrefu wananchi wetu hawajapewa kifuta machozi au kwa uharibifu wa tembo. Na maeneo ambayo yameathirika sana ambayo ningeomba wizara itusaidie kuwalipa kifuta machozi kwa haraka ni kata ya Kimamba A katika maeneo ya Soko Msuya, Mkwajuni na Sikutali, Kimamba B maeneo ya Uhindini, Kigamboni, Posta na Mji Mwema, kata ya Rudewa eneo la Peapea na kata ya Madoto eneo la Mbwade na kata ya Parakuyo eneo la Mkata Stesheni na Mkata. Tutashukuru sana kupata kifuta jasho kwa wananchi, lakini pia tupewe kituo cha kupambana na tembo hao, kwa sababu tembo kutoka mbuga ya Mikumi, hifadhi ya Mikumi wanakuja sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu Dodoma. Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi yetu. Dodoma sasa ni jiji. Na ningependa kabisa kutoa ushauri kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Makao makuu ya nchi yanastahili kuwa na hifadhi kubwa. Kwa hiyo nashauri Dodoma ipewe hifadhi, ianzishwe hifadhi kubwa inayoendana na heshima ya mkoa huu, lakini heshima ya jiji hili. Pamoja na hayo, tufikirie kuanzisha eneo kubwa la msitu, yani park, ambayo miji mingine mikubwa wanayo. Berlin wana paki kubwa sana ya Tiergarten. Sasa imefika mahali Dodoma pia tuwe na paki kubwa sana, ili mji huu na eneo hili lilingane na hali na hadhi ya mji. Tunaomba hifadhi kubwa ianzishwe katika mji wa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuchangia eneo jingine, na hili ni kuhusu utalii.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa mbunge anayechangia kwamba Kondoa tayari tuna hifadhi mbili, tuna hifadhi ya Mkungunero ambayo ina wanyama wote na tuna hifadhi ya Swagaswaga nayo pia ina wanyama wote. Na pia pale Kondoa tuna eneo ambalo tumelitenga ni kubwa kwa ajili ya hichi anachokiongelea Mheshimiwa mbunge. Wizara inaweza ikachukua ikatengeneza hiyo paki kubwa na Dodoma ikawa ina eneo kubwa ambalo litakuwa ni kivutio kwa waheshimiwa wabunge na taifa kwa ujumla. Asante.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa hiyo, lakini naiboresha. Huko ni mkoa wa Dodoma, lakini Dodoma ni kubwa, ni pamoja na jiji la Dodoma. Kwa hiyo naipokea hiyo taarifa, lakini naongezea jiji la Dodoma. Na lilikuwa maarufu sana kwa tembo, na ndio maana linaitwa Dodoma Idodomia. Maana hapa tembo walikuwa wanazama na njia yao ndio leo university hii ya UDOM. Ndio maana mara nyingi hurudi kuja kusalimia maeneo walioishi miaka na miaka ya nyuma. Jingine ambayo ningependa kulichangia ni kwenye utalii. Na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa Royal Tour, na tunasubiri kwa hamu sana hii filamu nyingine ya The Hidden Tanzania. Na naamini katika filamu ya The Hidden Tanzania hifadhi ya Kitulo itakuwemo. Ni hifadhi ya aina yake kabisa duniani na inastahili kutangazwa. Eneo la tatu jingine katika utalii ni upekee wa Tanzania katika utalii duniani. Na eneo la upekee wa Tanzania katika utalii duniani ni eneo la utalii wa vivutio vitokanavyo na hali ya jiolojia ya nchi, yani geotourism. Huu ni wakati sasa wa kusukuma geotourism, geoconservation na kuanzisha geopark nyingi iwezekanavyo. Hapa nataka nitoe maeneo 11 ambayo tukiyafanyia kazi hiyo, mengine tayari yametambuliwa na kuhifadhiwa, mengine bado. Kwanza ni Kilimanjaro. Sasa tuutangaze mlima kuwa Kilimanjaro kuwa ndio mlima mrefu kuliko yote duniani wa aina ya volkano. Ndio mlima mrefu kuliko yote duniani wa aina ya volkano. Na mlima Kilimanjaro hauna vilele viwili, una vilele vitatu kijiolojia. Shira ambayo ni extinct, Mawenzi ambayo ni extinct na Kibo ambayo ni dormant. Na taarifa hizo zimo kwenye kitabu kinaitwa Kilimanjaro Mountain Memory and Modernity, kimechapwa na Mkuki na Nyota mwaka 2006, kina kurasa 321.
Eneo la pili muhimu sana ni Mautia Hill, Kongwa. Hiki ni kilima pekee duniani chenye madini ya aina ya yoderite. Na jambo la kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuomba Mheshimiwa Waziri chukua hatua za haraka hata ikiwezekana leo kwenda kukinusuru kilima hiki. Saa hizi ukipita pale karibu na Kongwa Ranch utaona wanachimba limestone. Kilima hiki kikipotea, tumepoteza kilima pekee duniani chenye madini ya aina ya yoderite. Kitangazwe kuwa kimehifadhiwa, kiwe geopark, na wewe Wizara ya Maliasili na Utalii, Ofisi ya Makamu wa Rais na Wizara ya Madini, tukinusuru kilima hiki. Wanakuja watalii na wanasayansi kutoka Marekani, kutoka Ujerumani, kutoka Austria kwenda pale Mautia Hill Kongwa. Na sasa ukiona panda mchirizi kuna mtu anachimba limestone. Tukinusuru kilima hiki ambacho ni utajiri duniani wa pekee, hakuna mahali pengine duniani. Tatu ni Ngorongoro. Tulitangaze sasa bonde la Ngorongoro kuwa ndio bonde kubwa duniani la aina ya volcano, yani the largest caldera in the world, the largest caldera in the world. Sehemu ya nne ni Empakai. Hili ni moja ya bonde la volcano lenye kina kirefu duniani, yani one of the deepest calderas in the world. Sehemu ya tano ni Yalumba kule Ludi Kibakwe na Ikola kule Katavi. Hapo una miamba ya zamani kuliko yote duniani ya mfumo wa aina ya eclogites, hupati sehemu nyingine duniani. La sita ni Oldonyo Lengai. Huu ni mlima pekee duniani wenye volkano ya aina ya carbonatite. Na saba ni Kimondo cha Mbozi, iron meteorite. Na nane ni Mwadui. Mwadui ni moja ya kimberlite kubwa duniani inayozalisha alimasi kwa faida. Na tisa ni Igwiti Tabora. Igwiti Tabora. Hiki ndio kilima chenye volkano ya aina ya kimberlite kule Igwiti Tabora. Na 10 ni Tendaguru. Tendaguru ambao najua iko kwenye jimbo la Mchinga la Mama Salma Rashid Kikwete. Tendaguru ndio kwenye masalia ya viumbe wakubwa duniani hawa wa dinosauria ambao walichimbuliwa na sasa wako katika jumba la makumbusho Berlin. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumezungumzia kujenga kituo kule. Kituo hicho kijengwe, kiboreshe. Na wenzetu wa Jerumani sasa nyaraka na taarifa zote zipo, na wametoa kitabu katika mambo yote ya Tendaguru, kinaitwa Dinosaurier Fragmente zur Geschichte der Tendaguru Expedition und ihre Objekte 1906 bis 2018. Yani kwa Kiswahili ni vipande vya dinosauria, historia na masalia ya msafara wa kipaleontolojia kwenda Tendaguru Tanzania mwaka 1906 mpaka 2018. Na Mheshimiwa Waziri, miaka yote 9 niliyokaa Berlin, kila walipokuja wageni niliwapeleka kwenye museum na tua kunde ambayo iko kwenye chuo kikuu cha Humboldt Universität zu Berlin, ambako kwa bahati mke wangu Dr. Amina alifanya PhD yake pale. Na nina picha ambazo nitazileta za watu wote walioshiriki kuchimba ile masalia. Tutengeneze Tendaguru iwe ni moja ya vivutio vikubwa vya utalii. 11, Olduvai Gorge. Hii ndio bonde la kwanza duniani kukaliwa na viumbe vya kwanza vyenye umbile la binadamu. Ndio chimbuko la kwanza la binadamu. Ndio the first home of Zinjanthropus Australopithecus boisei. Hapa tufikirie upya zile nyayo, wataalamu wa sayansi watusaidie, ziendelee kufukiwa au sasa zifukuliwe ili watu wazione. Na katika kundi hili sehemu ya 12 ni mapango ya Amboni. Haya ni mapango yanayotokana na limestone na yaliyotokea miaka 150 milioni iliyopita na katika kipindi cha Jurassic, na kwa miaka milioni 20 yalifunikwa na maji. Najua yako mapango 10, ni moja tu ambalo linatumika. Tuone hayo 9 kama tunaweza tukaongeza mengine ili eneo nalo hilo liwe hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba sana Mheshimiwa Mchengerwa na wizara tuyahifadhi maeneo haya, tuyatambue maeneo haya, tuyatangaze maeneo haya, na tuwe sisi ndio watu wa kuonyesha dunia tuna vitu vya pekee ambavyo sehemu nyingine duniani havipo isipokuwa Tanzania tu. Na hii ni hali ya jiolojia ya nchi yetu ambaye Mwenyezi Mungu ametusaidia kuiumba. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ningependa kushukuru ni kwenye upande wa malikale na kumbukumbu za taifa. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako ukurasa wa 93 umetangaza kwamba pango la Magubike katika jimbo la Kilosa Ni moja ya maeneo 6 ya malikale ambayo mmebaini yanakidhi vigezo vya kuwa urithi wa taifa. Nawakaribisha sana mje tufanye tutunze hilo pango la Magubike. Pia nakushukuru sana kuwa njia ya kati ya biashara ya utumwa na vipusa kutoka Ujiji hadi Bagamoyo. Pia vijiji viwili vya jimbo la Kilosa vimo, Mamboya alikozaliwa babu yangu na jimbo na Rubeho. Na wakaribisha sana kufika katika maeneo hayo ili tuhifadhi. Lakini pia Kilimatinde ambako anatoka baba yangu. Na hapa Kilimatinde, Mheshimiwa Naibu Waziri, umeshafika ile nyumba waliokaa wa askari wa Kijerumani iliyokuwa officers mess, leo ndio nyumba ya kasisi pale inaanza kubomoka. Lile boma la mawe linaanza kubomoka. Yale makaburi matatu ya maafisa wa Kijerumani waliofia Kilimatinde yameanza kuharibiwa. Yale makaburi 7 ya Wajerumani askari yameanza kuharibiwa. Naomba na kile kisima ambacho watumwa walikunywa maji kabla ya kushuka kwenye bonde la Ufa pale Kilimatinde, na naamini ndio iliyozaa Kilimatinde ya Pemba, na ndio iliyozaa Kilimatinde Oman, na ndio iliyozaa Kilimatinde Liverpool. Ningeomba maeneo hayo pia yahifadhiwe ili yawe urithi wa taifa. Na kwa upande wa Kilosa, naomba stesheni ya zamani ya Kondoa, jengo ambalo halitumiki kati ya Kimamba na Kilosa, lije litengenezwe ili ibaki kuwa ni kumbukumbu ya aina ya stesheni ambazo Wajerumani walizijenga. Lakini ile stesheni ina umuhimu mkubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa njia ya watumwa, na inaelekea watumwa hao kupaita Kondoa, walipitia njia ya kutoka Kondoa kuja Mamboya, wakashuka kuja mpaka pale. Na tufahamu kwamba sehemu kubwa ya reli ya kati kutoka Morogoro mpaka Dodoma zamani ndio ilikuwa njia ya utumwa na njia ya biashara ya vipusa. Kwa hiyo nitashukuru sana lile jengo mkishirikiana na shirika la reli Tanzania kulitengeneza, kulihifadhi kati ya Kimamba na Kilosa. Limepanda miti, linahitaji utaalamu ili nalo liwe sehemu ya vivutio vya utalii katika Kilosa, ambayo sasa tuna tunnel zile tano za SGR. Lakini pia tunaomba kufungua sasa geti jipya kutoka mji wa Kilosa kuingia katika mbuga ya Mikumi, ili watalii wakifika Kilosa na SGR waweze kwenda Mikumi. Na naamini kabisa katika hilo mtatusaidia kufungua haraka sana geti la Kilosa mjini, ili watalii wao waweze kuingilia Mikumi, lakini pia waweze kuingilia Kilosa. Baada ya kutoa hayo yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuchangia na naunga mkono hoja 100% na naomba fidia ya kificha jasho cha tembo kule Kilosa.